Yeah. Oh, namjua Bwana. Ayaya. Nam, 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 nam. Namjua yeye. Nam. Alionekana sura yake kama malaika, moyo mweupe uliotulia, akiwaza mema. Ukimtazama livyopendeza, anavutia. Tabasamu lake hata mbinguni walilikubali. Kama pilipili ilotiwa kidondani na mkorofi, ndivyo furaha yake ilivyoondolewa na neno dogo. Kama pilipili ilotiwa kidondani na mkorofi, ndivyo amani yake ilivyoyeyushwa na jambo dogo. Nikaukumbuka uongo wa shetani, danganya Eva, ukifanya hivi utayajua mema na mabaya. Wakajisahau mema tayari waliyajua. Nia ya shetani litaka wajue mabaya. Nguvu ya kujua mabaya kuna madhara mengi. Ni heri moyo wako ungejazwa na mambo mema. Alipojua amepata kansa, kafa mapema, hakuishi. Alipojua mesalitiwa, akazimia. Alipojua kafukuzwa kazi, kachanganyikiwa. Angemjua Mungu, ngepata neema ya kumsaidia. Ehe. Oh. Moyo wa mtu ni kichaka, umehifadhi mambo mengi, uchungu, wivu na husuda na dhambi na mabaya mengi. Mungu alipoumba mtu alitaka tuwe mema tu, hakuthubutu kabisa ajue na mabaya. Nguvu ya kufa mtu imebebwa kwenye ubaya. Mkila tunda hili mtajua mema na mabaya. Mkila tunda hili mavumbini mtarudi. Lilikuwa ni tunda lenye kujua mema na mabaya. Mema walishakuwa nayo, Mungu hakuwa na shida. Shetani alichokifanya kuhakikisha wajue ubaya. Hapo kikawa chanzo cha kifo, kikawa chanzo cha magonjwa, kikawa chanzo cha kilio, kikawa chanzo cha maumivu. Oh. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yeye ni chanzo cha amani, ni chanzo cha wema, chanzo cha Ya kujua mabaya kuna madhara mengi. Ni heri moyo wako ungejazwa na mambo mema. Alipojua amepata kansa, kafa mapema. Alipojua mesalitiwa, akazimia. Alipojua kafukuzwa kazi, kachanganyikiwa. Angemjua Mungu, ngepata neema ya kumsaidia. Nguvu ya kujua mabaya kuna madhara mengi. Ni heri moyo wako ungejazwa na mambo mema. Alipojua amepata kansa, kafa mapema. Alipojua mesalitiwa, akazimia. Alipojua kafukuzwa kazi, kachanganyikiwa. Angemjua Mungu, ngepata neema ya kumsaidia.